Tunahesabu masaa mpaka hivi sasa kuielekea dabi ya Kariakoo hapo kesho majira ya saa 11 jioni. Young Africans wenyeji wa mchezo wanaikaribisha Simba Sports Club. Watani hawa, mmoja kutoka Msimbazi, mwingine kutoka pale Jangwani, watoto wa Kariakoo. Nipo na Dr. Mo, shabiki mchambuzi. Nataka tupige maneno mawili matatu kuelekea mchezo huo. Yeye anauonaje shabiki wa Simba na mechi hii wamepooza kweli kweli, ama kwa sababu wao ni wageni wa mechi? Bwana, mambo vipi?
Sisi ni wageni wa mechi na sisi kuwa wageni wa mechi, mechi imedolola mpaka dakika hii hakuna shamba shamba zozote. Hatujazoea kabisa Simba na Yanga, dabi ya Kariakoo, dabi kubwa kabisa Afrika, dabi namba 4 kwa ubora barani Afrika, ikapoa kiasi kama ambavyo imedolola.
Ikapoa namna hii.
Mimi labda ndo nimeamka asubuhi naambiwa kesho ni dabi, nimeshangaa. Kifupi imedolola, maana yake klabu ya Yanga kupitia idara ya habari na mawasiliano imeferi pakubwa kuipromote mchezo, kupromote mchezo, kuadvertise, kubrand mchezo kuelekea mchezo wenyewe kwa siku ya kesho. Wameferi pakubwa. Ndio maana mpaka dakika hii imebakia masaa machache hakuna sold out hata moja ya tiketi. Lakini sisi dabi yetu iliyopita tarehe 5 mwezi wa 11, siku tatu nyuma, sold out zilikuwa zote tumeshafanya.
Mapema tu.
Uongo?
Nakumbuka vizuri kabisa. Au nyie ndo mmeifanya ikadorora zaidi kwa sababu unaozungumza ni upande mmoja.
Sisi sasa Simba si ndo habari ya mjini, ndo tuambie nyinyi waandishi wa habari kwamba si ndo mjue sasa kwamba Simba ndo kila kitu hapa mjini. Simba ndo content, Simba ndo habari, Simba ndo stori zenyewe. Bila Simba hakuna stori mji huu. Umeona sherehe zao wafanya huko za uzinduzi wa hamasa, si Kigamboni wapi, feri huko Kivukoni, hakuna kitu. Mpaka dakika hii VIP A zipo, VIP B zipo, VIP C zipo na tiketi zingine zipo. Maanake mchezo umedorora, maanake kitumbua kimeingia mchanga, na sisi tunakwenda kuwakanda hivyo hivyo na kudorora kwetu.
Lakini Dr. Mo, unapozungumza swala la tiketi, taarifa zinasema kwamba naona mitandaoni huko mashabiki wenzio wa Simba mnahamasishana msiende uwanjani, ndio maana tiketi zimedorora.
Hapana, mimi naenda uwanjani. Mimi Dr. Mohamed Hamisi, msemaji wa tawi la Simba VIP, tawi expensive kabisa. Sifungamani na mtu yoyote Simba pale.
Matajiri.
Na kwenda uwanjani kushabikia timu yangu ya klabu ya Simba na naitakia ushindi na heri mkubwa klabu yangu. Na tiketi tayari nishanunua tiketi ya VIP, nitakuwa nimekaa pale juu.
Ndio. Sehemu uipendayo pale.
Yes, VIP nitakuwa nimekaa pale juu kabisa, pembeni yangu iko boss Trage na muangalia fanya boss hai. Kwa hiyo nitakuwa pale. Mimi binafsi siwezi kugomea klabu kwenda uwanjani na mashabiki wenzangu wote wanaojielewa hawawezi kugomea mchezo, na sisi wote tunaunga mkono juhudi ambazo klabu wanafanya na viongozi wetu na wachezaji wetu, na tuna imani mchezo utakuwa mzuri siku ya kesho.
Ndio.
Watanzania wataenjoy derby na Mungu akipenda na akimpendeza Mwenyezi Mungu tunakwenda kuondoka na ushindi inshallah.
Tuzungumzie dabi yenyewe, umeanza kudokeza dokeza hapo. Unauonaje huu mchezo na hali halisi kinachoendelea katika upande wa klabu yenu, lakini pia mazuri ambayo Yanga ambao ni wapinzani wenu wanaimbiwa?
Nyinyi ndio mna brand Yanga. Yaani nyinyi waandishi wa habari ndio mna brand Yanga, mnaimba Yanga ionekane timu bora kuliko timu zote zijai kutokea nchi hii, ionekane ni timu bora Afrika. Yaani ionekane timu ambayo haijawahi kutokea, si inatoka ni timu gani? Si Madrid. Unaona vizuri? Nyinyi hapo. Na ukija kuangalia sisi wakati tunachukua ubingwa wa NBC Premier League back to back mara 4, Simba ilikuwa haiimbwi kiasi hicho.
Ndio.
Unaelewa? Na wala Yanga mlikuwa hamuishushi kiasi hicho. Simba inashushwa kuonekana ni timu mbovu baada ya kuwa tu haiongozi ligi. Iko nafasi ya pili, sasa hivi ya tatu, si ndio?
Imeshika nafasi ya tatu.
Kwa kuzidiwa michezo mikononi na Azam. Lakini wakati huo Simba sisi tunaongoza ligi. Maana yake ilikuwa haiimbwi kwamba Simba ni mbovu, walikuwa wanazungumzia Yanga, kila mtu Yanga Yanga. Kwa hiyo ni mitego tu na ni setting agenda ambazo waandishi wa habari mmetengenezewa na klabu hiyo ili muipambe sana kuliko klabu ya Simba. Na sisi tunashukuru, endeni kwa pamba hivyo hivyo, lakini mkubwa wa nchi hata juzi wametoa CAF ranking, bado klabu ya Simba inaongoza kwa timu namba 5 bora kwa barani Afrika kwa ubora.
Nimeona.
Unaelewa vizuri?
Na nimeona pia kwa utajiri Afrika Mashariki mnaongoza.
Na kwa utajiri kwa Afrika Mashariki ndio klabu yenye thamani kubwa kuliko klabu zote namba 1. Yaani hata Al Merrikh wamewekwa nje. Sisi tunaelewa vizuri. Kwa hiyo sisi madhuri yetu yanajiuza, kibaya kinajiuza, kibaya kinajitembeza, kizuri kinajiuza.
Kizuri kinajiuza.
Ndio Simba. Kwa hiyo mimi niseme kwamba tuko vizuri, so far so good. Tunazidiwa alama 6 na naongoza ligi ambayo ni Young African. Kihesabu ni michezo miwili. Tunatamani mchezo wa kesho tuweze kufunga au tuwashinde ili walau tupunguze gap iliyopo baina yetu sisi na wao la kugombania ubingwa wa NBC Premier League. Tuna imani kama tutashinda kesho, manake mbio za ubingwa na matumaini ya ubingwa atarejea tena, kwa sababu atakayebakia mchezo mmoja tu, kama atapoteza au atacheza draw mbili, manake ndio habari yake imeishia hapo. Kwa binafsi tunaomba dua, sala kwa klabu yetu na wachezaji wetu kuhakikisha kwamba yale yote ambayo mwalimu amewaelekeza pale uwanja wa Amani, Unguja pale Zanzibar, basi waweze kuwatumia vyema siku ya kesho tarehe 11 saa 11, tarehe 20 saa 11 jioni kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa kutupa furaha wana Simba, kujua kwamba dabi hii inabeba maisha ya watu, inabeba hisia za watu. Watanzania tukifungwa mara ya pili, hasa watu wa Simba, tutaumia sana. Tunatamani siku ya kesho tuondoke na mchezo na ushindi na mchezo mzuri.
Yanga wakishinda mechi ya kesho wanaanza kujipa matumaini ya ubingwa moja kwa moja. Mtakubali hili litokee?
Yaani Yanga kama akishinda kesho, basi mbio za ubingwa zitakuwa kuna asilimia 80 au 70 ya Yanga kuchukua kuwa bingwa. Kama sisi tutashinda kesho, na maana mbio za ubingwa zitakuwa bado ziko 50-50 kati ya Simba na Yanga, na ndio maana tunaomba sisi tushinde ili matumaini ya kuchukua ubingwa NBC Premier League, kombe pekee ambalo tunaligombania mpaka dakika hii, ziweze kurejea, kwa sababu tushatolewa Cup Champions League, tumeishia hatua ya quarter final, lakini pia tumetolewa kwenye CRDB Bank Federation Cup, tumeshatolewa dhidi ya Mashujaa. Kwa kombe pekee ambalo tumebaki nalo mkononi ni kombe la NBC Premier League. Kwa hiyo tukishinda kesho itafufua matumaini, mioyo na nguvu za kuendelea kuipigania timu yetu na kuona kwamba okay, wao kumbe tunaweza tukafanya chochote na hatimaye tukachukua ubingwa wa NBC Premier League.
Tumzungumzie Pilato wa mechi yenu ya kesho, Ahmed Arajiga. Mechi iliyopita ya Novemba 5 ndio alikuwa Pilato, na safari hii upilato kapewa yeye. Wewe unaonaje, historia inaweza kujirudia ama tuachane na mambo ya historia?
Mungu wangu, Ahmed Arajiga kwangu mimi sio kocha bora, sio refari bora. Refari ambaye huwa anazidiwa na mapenzi. Unajua Ahmed Arajiga ni Yanga. Wote tunamjua ni Yanga na ni mshabiki kindakindaki wa klabu ya Yanga. Mapenzi yake huwa anamzidi. Very sad enough, tuna marefari wa hovyo sana katika nchi hii ambao huwa hawapendi kusimamia haki na kusimamia sheria 17 za mpira wa miguu ndani ya uwanja. Tungekuwa na marefari hao, mpira wetu ungekuwa ni mkubwa sana. Ahmed Arajiga kwa makosa ambayo ameyafanya katika nchi hii hakupaswa kupewa hata mechi ya Ndondo Cup. Tumeona mechi ya Tanzania Prison, makosa wazi anafanya kitoto ndani ya uwanja, anashindwa kufanya maamuzi kama referee. Rafu aliyofanya Bakari Nondo Mwamnyeto kwenye penalty box, alishindwa kutoa penalty, lakini kadi nyekundu alishindwa kutoa. Hatimaye Tanzania Prison kwenye uwanja wao nyumbani wa Sokoine wakafungwa dhidi ya Yanga Afrika goli 3-2. Kwa hiyo binafsi sio maamuzi bora kwangu na kumpa mechi hii, nahisi ni mwendelezo wa mikakati sisi tufungwe, lakini sisi tunamwambia Mungu aliye hai atasimama na sisi kuyageuza yale yote yaliyoshindikana kuwa kweli. Kwa hiyo binafsi niseme kwamba ni refari ambaye hapaswi kuchezesha mchezo wa kesho, isipokuwa kwa sababu mamlaka TFF ndio wamewapa hao. Unajua kimsingi mechi hii inachezeshwa na watu ambao wana beji za FIFA.
Ndio.
Tanzania wana beji za FIFA ni watu watatu. Namzungumzia Elly Sasii, Ramadhani Kayoko, naye pia huyu mwana Yanga tena kidakidaki, na pamoja na Ahmed Arajiga mwana Yanga kidakidaki.
Arajiga.
Na wote hao ni Yanga, lakini inapokuja mechi kama hiyo unafikiri anacheza nani? Kwa hiyo utaangalia wana beji za FIFA ambao pia ni Yanga, ni utopolo.
Ndio.
Alichotufaa Ramadhani Kayoko mechi ya Mzizima Dabi uliona pale uwanja wa CCM Kirumba dhidi ya Azam.
Ndio.
Makosa ya wazi kabisa, penalty ya wazi tunanyimwa ndani ya penalty box uliona. Ni mpango mkakati wa kuendelea kuidhoofisha Simba. Sisi tunajua mpango mkakati huo upo wa kuendelea kumpa Yanga ubingwa. Sisi tunajua ili biashara ziendelee kufanyika, tunajua. Kwa hiyo binafsi Ahmed Arajiga sio referee sahihi wa michezo huu. Wameamua kumpa sasa hizi simu yake PCCB akiamua kuifuatilia simu yake sasa inaita sana. Itakuwa simu inaita message za kutoka kuanzia WhatsApp, Instagram na kwenye simu yake. Sasa hivi itakuwa busy sana. Anatafutwa na hao Utopax. Lakini pia waangalie akaunti zake sasa hizi zitakuwa zinapumua. CRDB, NMB pia na makampuni mengine waangalie kama ana akaunti huko. Kwa hiyo Ahmed Arajiga tunajua umetengenezewa mchongo wa hela, piga. Yaani kesho mechi ya kesho yeye kwake ni mchongo. Katengenezewa, wewe piga, lakini tunakutahadharisha. Simamia mchezo kwa haki kesho. Simamia sheria 17 za mpira wa miguu kama zinavyoelekeza ndani ya uwanja. Simamia haki bin haki, haki tendeke. Kama Yanga watakuwa bora kesho dhidi yetu sisi kimbinu na kimfumo na wakadeserve kushinda, basi washinde kesho.
Washinde.
Kama sisi tutakuwa bora kesho dhidi ya Yanga kimbinu, kimfumo na kwa chochote ndani ya uwanja, basi sisi tuna deserve kufanyaje? Kushinda, tushinde. Goli likiingia, weka goli. Mtu akiwa offside, sema kweli offside. Mtu akifanywa madhambi, toa adhabu kulingana na nini? Na kosa iliyotendeka. Usiwe ni mtu wa kufumbia fumbia macho, tunakujua Ahmed Arajiga, wewe ni mtu wa kufumbia fumbia macho. Alafu baadaye tuanze kuandika sana. Unajua mimi baada ya kupostua kwamba ndio referee, mimi ni post kwenye Instagram yangu paka, Mungu wangu tumekwisha. Unaweza ukiingia pale official Mohamed _TZ pale Instagram kunifollow, nimepost picha ya Ahmed Arajiga sasa, tumekwisha.
Niliona umeanza kuingia mashaka mapema.
Tukutane. Na mashaka kama referee mwenyewe ndo Ahmed Arajiga. Na mashaka makubwa kwa sababu tayari ashaonyesha mapenzi. Yeye ni mnazi wa Yanga huyu.
Ndio.
Kwa hiyo hawezi kutendea sisi mema. Na nashangaa hivi hakuna sheria ya kugomea referee.
Ya kuomba ubadilishiwe refari?
Huku kwingine tunaona mataifa mengine kama Misri na sehemu nyingine timu zinafanya hivyo.
Lakini viongozi wangu wamekaa kimya, hawajagomea refari huyu. Sio refari wa kucheza mechi yetu sisi. Tunasubiri tunyonge dakika 90 tulalamike. Tulipaswa kulalamika sasa hivi, hakupaswa kuchezesha ule refari. Ni refari wa hovyo, sijawahi kuona. Fuatilia mechi zote ambazo amechezesha mechi za Simba. Mechi gani Simba kapata mafanikio? Haipo. Mechi zote kaiwa Simba.
Ni mechi moja tu ile ya Kigoma kama sikosei, Taddeo Lwanga na
Ile tu, lakini mechi zote na ile dakika za mwanzoni alikuwa anajua leo inarudi. Ile tu, hakuna mechi ambayo yeye kachezesha dhidi ya Simba tukapata ushindi ule refari. Refa wa ovyo sijawahi kuona. Na mimi Sio mkosi, ni refari anakuja matokeo yake mfukoni.
au mkosi.
Sinakuwa shapewa mafurushi, kashaambiwa bana fanya yako, furushi lako lipo. Akitoka pale anunuliwa benzi, ananunuliwa hali, anafikiri ataacha kuna nini? Kwa rushwa imezidi michezoni, PCCB mtusaidie, msikae maofisini huko. Rushwa ziko michezoni huku. Unaona vizuri? Waje michezoni waangalie, wafuatilie, kuna rushwa wengi sana michezoni huko, wanatakiwa wakae jela.
Sasa lakini hizo rushwa tuzioni kwa macho, Dr. Mo.
Kwani rushwa gani unaonaga kwa macho? Kwa unavyosikia mafisadi wapiga mabilioni ya hela, wewe umeona kwa macho?
Viashiria, kwa hapa tunazungumzia kuna viashiria vya rushwa.
Rushwa sio mchezo halali, ndio maana huwezi kuona kwa macho. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo lazima uwe ni mtu wa kudetect, mtu wa kufanya uchunguzi, unaelewa?
Uone viashiria.
Uone viashiria. Rushwa haionekani kwa macho mama yangu. Rushwa inajificha kwa sababu sio mchezo halali, ni mchezo haramu.
Ah, sawa sawa.
Kwa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mchezo ambao unatakiwa ni criminal case, uchukuliwe, ufunguliwe mashtaka kuanzia miaka 5 mpaka kifungo cha maisha, rushwa hiyo. Unaona vizuri?
Ndio.
Kasome uangalie CPR, Criminal Act hiyo, umeelewa?
Nimekuelewa vizuri. Ndio.
Criminal Procedure Act hiyo, CPI inaitwa. Kasome uangalie sheria ya rushwa, angalia adhabu yake nini. Watu hawana mpaka kifungo cha maisha. Kwa hiyo sio mchezo wa kuuziana nyanya kwamba ukawa ni mchezo huria, ni mchezo wa kujificha kwa sababu ni mchezo haramu.
Ndio.
Unaelewa? Kwa hiyo binafsi huwezi kuona kwa macho. Kuna viashiria vinapelekea mtu huyu tayari. Unaelewa? Sasa unafanywa dhambi kwenye penalty box, refa akwambia twende tu. Sio rushwa hiyo kaka. Rushwa hiyo. Umepata penalty, refa aweke penalty.
Wanasema makosa ya kibinadamu.
Hakuna, kila siku wewe umefunga goli limeingia, refa anakuambia sio goli, iko offside hiyo. Lakini lazimeni wa kulia ameshasema katikati.
Goli.
Sio rushwa hiyo. Kwa hiyo binafsi niseme Ahmed Arajiga wamempa hela. Kama alikuwa hana ada kulipia watoto, kesho kuanzia Jumatatu na kwenda kulipia ada watoto.
Mifuko inajaa.
Mifuko inajaa. Kwa hiyo binafsi tunamtahadharisha. Sisi Simba tuko wengi sana nchi hii. Nusu wa Tanzania milioni 61, nusu yake ni Simba Sports Club. Kabeba hisia za watu, kabeba mapenzi ya watu. Achezeshe kwa haki ili kila mtu aone kwamba kweli Simba kashinda kwa haki na kweli Yanga kashinda kwa haki.
Kwa haki, ndio.
Kwamba anayeshinda pale uwanjani awe ni bora kwa mwenzie kwenye mbinu, weledi na maarifa, na sio kubeba bwebwa. Wacha mpira utembee. Unaona kuna waziri anakuja, waziri wa kutoka Ivory Coast anakuja kuangalia mchezo huu kama mgeni rasmi. Maana yake dabi yetu inazidi kupanuka Afrika, inakuwa kubwa. Maana yake hata mataifa mengine wamekuwa ni watu ambao wanaipenda dabi yetu, dabi hii, unanielewa vizuri. Kwa hiyo maana yake kama unachezesha vibaya na hovyo kwa mtu mgeni kama huyu, unapeleka message mbaya kwa mataifa mengine. Kwa hiyo unaupaka matope mpira wetu. Kwa hiyo tunatamani kesho, pamoja na kwamba wao ndio ni wenyeji wa mchezo, mechi iwe fair pande zote ili kila mmoja aweze kuondoka matokeo ambayo anastahili.
Najua mpaka hapo ulipofikia na umri wako umeshuhudia dabi nyingi, lakini dabi hii imekuwa na utofauti kwangu mimi. Imepoa. Hatujazoea dabi ya upinzani mmoja kuzungumza, lakini nyie mna
Kwanza umenifurahisha, umesema dabi imepoa. Kweli dabi imepoa. Kanywa soda. Dabi imepoa kweli, imepoa.
Asante sana.
Yaani imepoa kweli kweli. Hamna dabi. Mimi toka mwaka 80 na uzuri wa dabi mpaka leo hakuna dabi sijaona kama imepoa kama dabi. Hii dabi imepoa hatari.
Na wanasema ni kwa sababu nyie hamzungumzi na mkaa vile mmeshakata tamaa, mnaamini mechi ya kesho mnakwenda tu kukamilisha ratiba za bodi ya ligi.
Sio kweli. Sisi hatujakata tamaa. Kwani tulikuwa tunajua tunafungwa kesho tusingepeleka timu uwanjani. Singewaambia TFF wape alama 3 Yanga. Yaani tulikuwa tunajua tunafungwa, ina maana kesho tusingepeleka timu uwanjani. Tungeambia TFF ya wapeni Yanga alama zao.
Lakini ingekuwepo hiyo si ingekuwa rahisi zaidi, lakini msipopeleka timu uwanjani mnashushwa daraja.
Kuna unaweza usipeleke timu uwanjani ukawapigia simu, wala sisi tumekubali yaishe, Yanga ni bora kuliko sisi, tumekubali yaishe, wapeni timu uwanjani. Hiyo inawezekana. Ingekuwa tunajua kesho tunakwenda kufungwa. Hatujui kama kesho tunakwenda kufungwa. Ndio maana tunapeleka timu, tunajua tunakwenda kupambana kama wanaume tupate nini?
Uwanjani mkapambana.
Matokeo. Ndio maana tunakwenda kupeleka timu uwanjani. Kwa hiyo dabi imepoa kwa sababu Simba sio mwana mchezo wake. Na ilikuwaga zamani huko nyuma, dabi ikiwa wote ya Simba na Yanga tulikuwa tunafanya branding wote.
Yanga wana promote na sisi tuna promote. Baadaye watu wa Yanga, unajua watu wa Yanga sio wastaarabu. Ustaarabu umeanzia kwa watu wa Simba. Hata watu walikuwa wanacheza vifua wazi, ndio maana gongo wazi walikuwa ni Yanga, ndio maana jina gongo wazi. Walikuwa wanacheza vifua. Mvua inaonyesha kama saa hizi wanacheza mpira watu wababa watu wazima hawana jezi, vifua wazi, ndio maana kutoka gongo wazi.
Hakuna jezi.
Sio unaweza elewa hiyo, wewe uko hujazaliwa bado. Kwa binafsi watu wastaarabu ni watu wa Simba, watu wa kwanza kuvaa jezi, hata watu wa kwanza kuvaa viatu ni watu wa Simba. Watu wa Yanga kwa kazi yao tembea wanavaa peku, wanacheza peku wewe.
Wanacheza pekua pekua.
Wengine baadaye wakaja kidogo kusabika wanavaa soksi bila kiatu hivyo. Watu wa Simba ndio tukaonyesha sababu kuvaa jezi, kuvaa viatu, hata kupanda gari, kununua gari la kwanza Simba ndio sisi.
Kwa hiyo kwa ujumla njia mmeonesha nyinyi.
Kwa hata watu wa kwanza ambao walianza kutokubadilishana jezi. Yanga zamani walioanza kuvaa jezi, alikuwa mchezaji akifanywa sabu nje, akitoka anavua jezi anampa mtu mwingine. Yale majasho yako yale yote mimi ya kwako nachukua na vaa tena mimi. Sisi watu wa Simba tukamwambia huo sio ustaarabu. Ukitoka nje una jezi yako unakaa nayo benchi.
Unakaa nayo,
Yule wa benchi naye anakuwa jezi yake nyingine anaingia ndani.
ingia nayo.
Ndio watu wa Simba hao. Kwa sasa hapa nyuma tulikuwa tuna tabia ya kushirikiana. Ikiwa kama Kariakoo Derby kila mmoja anafanya branding, promotion na kufanya advertisement ya kuelekea kwenye mchezo. Simba anafanya, Yanga na kwa hiyo joto likawa liko kubwa.
Anafanya.
Baadaye watu wa Yanga sababu sio wastaarabu wakakataa. Wakasema haiwezekani. Yaani si mechi yenu nyie, sisi tufanye promo haiwezekani.
Promo tufanye sisi.
Wakawa wanaacha. Dabi zetu sisi tukiwa mwenyeji, yeye afanya anuna. Sisi tunajaza kama kawaida. Juzi hapo umeona dabi ya tarehe 15, tarehe 5. Siku tatu kabla sold out zote ongo.
Nakumbuka.
Leo sasa hivi kimewafika wao, mechi ni ya kwao, wanataka support kwa Simba, sisi hatutoe, tumenuna.
Bado tiketi zinauzwa.
Tiketi zinauzwa mpaka dakika hii, hakuna sold out hata moja, manake wamefuria, wameferi pakubwa kwenye promotion, kwenye branding, kuitangaza mechi. Ndio maana mechi imedodo. Sasa wewe ukipita hapo boda boda kwanza boda boda mama ntilie, kila mtu akibendera Simba na Kariakoo hiyo, kesho itakuwa mahoni, mabajaji haya, daladala keleke.
Kelele hapa, mji haujatulia.
Ukipita kama yani mji una watu na vibendera na matiketi na nini, wanaonesha mabendera uko na zamani hiyo kinsa hizi. Yaani kama vile hakuna habari yote hapa mji wote umepoa, kale mji wote umepoa, hamna mtu. Hakuna chochote. Sababu gani? Wapiga promo wa Yanga sio mabingwa promo. Bingwa promo tunaye pale Ahmed Ally. Ahmed Ally kispika yule hatari bana.
Mashine ya kuongea.
Mashine ya kuongea, semaji la kafu, mtu mmoja kijiji kizima anakusanya. Sisi tunaenda vizuri. Kwa hiyo binafsi niseme kwamba wameferi na waone kwamba wao ni wadogo kwa Ahmed Ally. Wanapaswa kuchukua shule au notice kwa Ahmed Ally, ni professor ndani ya chumba cha lecture room. Kwa hiyo binafsi tunafurahi mchezo wao kwanza umepoa, na kesho waje vile vile wamepoa, ili sisi na sisi tuoneshe mambo yetu pale kwenye uwanja dakika 90 Benjamin Mkapa.
Tukiachana hayo ya hamasa na mambo mengine, leo hii tumeona kocha alikuwa ni Selemani Matola akimwakilisha Abdelhak Benchikha. Amesema kwamba katika nyota ambao atakosekana kesho ni mkongwe Shomari Kapombe. Ana dabi zake takriban zaidi ya dabi 12 amecheza akiwa na jezi ya Simba. Unazungumziaje kumkosa mchezaji huyu mkongwe katika dabi na mchezo muhimu kama wa kesho?
Ni mchezaji mzoefu, ana experience kubwa kwa mashindano ya dabi, lakini kwa kukosekana kwake yeye hapawezi kuzuia sisi kupata matokeo. Yupo Israel Patrick Mwenda, bwana mdogo mwenye miaka michache sana, hajabaree kabisa.
Mwenda.
Anaweza akachukua nafasi na akaitendea haki na akafanya vizuri sana kuliko hata kama angekuwepo yeye. Kwa binafsi kuondoka kwa Shomari Kapombe kumetoa nafasi kwa Israel Patrick Mwenda kuonesha talent ambayo anayo, kuonesha uwezo ambao anao, ili tuweze kuonesha kwamba okay, timu imesajili wachezaji 30 na ushe wote ni wachezaji wa Simba, wanapaswa kuchezwa na kila mmoja anapaswa kupata nafasi kama ambavyo anapata mtu mwingine. Kwa binafsi namtakia kila heri Israel Patrick Mwenda, na kesho atakwenda kuitendea vyema sana ile namba na watu wengi hatuamini.
Wazee haiwatishi.
Awazedei maana yake ni mechi ya kishirikina. Wao wamekabidhi wazee wao kwa sababu wakaandae majini, mizimu, na sisi tunasema kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunakemea na kemea pepo kwa mamlaka ambayo nimepewa kuanzia leo. Uchawi ushindwe, majini yashindwe, vibwengo vishindwe, mizimu ishindwe kwa mamlaka ambayo tumepewa. Tumepewa mamlaka kukamata ya kukanyaga nge na nyoka. Na kemea mimi kuanzia leo. Na vunja pepo la kushindwa, na vunja pepo la kufeli, na vunja pepo la majini ambalo wamepanga kuja nalo Yanga kesho. Na vunja uchawi na ushirikina, usifanye kazi na wala usio na nguvu hiyo siku ya kesho pale Benjamin Mkapa, na kila mmoja aweze kushinda kwa nafasi yake, na Mwenyezi Mungu aweze kutupa nguvu sisi watu wa Simba na tuondoke na matokeo inshallah, pamoja na majini yao wasifanye kazi, maana sisi tumeambiwa sisi ndio mahalifa. Mwenyezi Mungu alipoumba dunia Alituumba sisi wanadamu kuwa viongozi na kutawala yale yote ambayo yamo kwenye ulimwengu, pamoja na hao majini ambao wao wanategemea. Na kemea kuanzia leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na kemea majini yote, mashetani yatoke, na kesho uwe ni mji msafi na uwanja msafi ambao kila mmoja ataweza kucheza kwa nafasi yake na kupata matokeo mazuri ambao ni Simba Sports Club.
Tumalizie, wape neno mashabiki wenzio wa Simba ambao wamekata tamaa, wanaamini mchezo umeshaisha, hawataweza kupata matokeo mbele ya Yanga ambao sasa hivi wanaambiwa ni iko vizuri.
Mashabiki wa klabu ya Simba kwanza hawapaswi kukata tamaa ya timu yao. Waipende timu yetu, waendelee kuiunga mkono timu yetu. Nyakati ambazo tunapitia, vilabu vyote duniani vinapitia, hata vilabu vikubwa vinakosaga matokeo. Klabu kama Simba, kama wewe mshabiki wa kweli wa klabu ya Simba, endelea kusupport timu yako na kesho njoo uwanjani Benjamin Mkapa kuiona timu yako. Regardless matokeo aina gani yatatokea, wewe ni mshabiki tu wa klabu ya Simba. Njoo uwanjani, jifunze kuwa na moyo mgumu kwa Dr. Mohamed Hamis. Simba akifungwa nipo, tukipata matokeo nipo, na tunaendelea kuishi kama kawaida.
Bwana, nikushukuru sana, tukutane kesho Lupaso.
Kila la heri.
Asante sana mtazamaji, huyo ni Dr. Mo, shabiki mchambuzi, akitoa maoni yake, anasema kwamba mashabiki wanapaswa kuwa na timu yao nyakati zote, ikifungwa, lakini pia inapokuwa katika nyakati zile nzuri za ushindi. Tusubiri tuone dabi ya Kariakoo kesho ni kitu gani ambacho kitakwenda kujiri. Tutakuwepo pale Kishamba Media kama mashuhuda na tutakuletea taarifa zote ambazo zitahusiana na mchezo huu. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi. Endelea kufuatilia Kishamba TV.